Wapi kutoka?
Hapa hapa Mikocheni.
Sawa.
Bwana, kilichokuwa kimetokea juzi kushinda jana. Juzi kushinda jana kilichokuwa kimetokea bwana, kuna mlemavu alikuwa amefariki ambaye ni dereva wa bajaji. Na inasemekana huyo mlemavu wakati yuko mdogo wazazi wake walimtelekeza, yani hakulelewa na babake na mamake kutokana na hali aliyokuwa nayo, lakini unajua linapotokea jambo Samaria wema wanakuwa wanajitokeza.
Wanatokeza.
Kwa hiyo huyo kijana alilelewa tu na watu ambao sio ndugu zake, na wameanza kumlea tangu huko Mbeya, lakini baadaye akaja hapa Dar es Salaam wakamlea kweli na nini, wakamsomesha. Mwisho wa siku mwenyewe akawa na maisha yake, akawa ni dereva wa bajaji na akaoa, ana mke wake na watoto. Sasa juzi umauti umemkuta. Sasa cha ajabu, baada ya yule kaka kufariki, alitokea mtu anasema kwamba ni ndugu yake. Umeona? Anadai kwamba huyu ndugu yangu, nimefuata mimi mwili huyu ndugu yangu. Lakini huyo ndugu hawajawahi kumuona hata siku moja. Na cha ajabu wenyewe hao ambao ni watu wa karibu ambao ndo kama ndugu zake sasa ambao alikuwa akiishi nao, yani ndo ndugu mpaka anakuwa anafahamu hao ndo ndugu zake. Wanashangaa yule mtu hata alivyoambiwa wewe unamjua, yani kwamba huyu marehemu wewe unamfahamu vizuri, inaonekana hata kumjua vizuri alikuwa hamjui. Lakini huwezi kuamini dada huyo alileta lori limbebe marehemu.
Ni mwanamke kumbe?
Mwanamke. Yani mwanamke, yani alikuwa yuko juu juu anataka kuchukua mwili, mpaka alikuwa yuko tayari mwili kufunga kwenye bodaboda aondoke nao. Mpaka watu wakasema huyu hata siku moja hawamjui, na watu wakasema huyu labda ana imani zake kutokana na jinsi marehemu alivyokuwa.
Na hawajawahi kumuona hata siku moja.
Umeelewa eh? Sasa yuko mdada ambaye ndo aliishi na huyo kijana tangu akiwa mdogo, ambavyo anaelezea hapa.
Tuko naye toka mdogo mdogo mpaka jina la baba yetu anaitwa Saidi Muya, mimi naitwa Mamgaza Muya, mpaka tukamwezesha huyu sisi. Hatujawaona hao, tumemwezesha huyo. Mama anasema apelekewe maiti, alimkataa huyo toka mdogo. Toka mdogo alikuwa anatanga tanga maskini, ndio akaja kaka yangu akamchukua mtoto huyu maskini mara ya Rasulullah, tumchukue tumstiri, mpaka akaanza maisha. Alianzia Morogoro kwa kaka yangu akafariki, lakini akatuachia maagizo, jamani, huyu ndugu yetu. Tukamchukua, dada yangu anakaa Mbeya, akamchukua akaishi Mbeya, avutaka kuoa akarudi. Inshallah tukampa mke na inshallah alhamdulillah alipata mke mwema. Huyu binti tulikuwa tunakuwa naye sisi nyumbani kwetu. Akamuoa pale, tulimshauri kwa kweli, wakaoana, wamepata mtoto mmoja huyo kwa unavyomuona. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamjalia at least akawa amepata kipato. Ndio kidogo tukaona wanasogea sogea. Alipokuwa Mbeya akaniambia, dada, mimi huko Mbeya watu wa huko kama vile wanabagua watu ambao wenyeji. Nije huko basi, tukaenda mwisho ngamba basi njoo. Mimi nilikuwa nakaa hapa miaka hiyo, akafikia kwangu. Nikakaa karibu naye mwaka mmoja na nusu hapa. Mke wake yuko Mbeya, yeye yuko hapa kwangu mwaka mmoja na nusu. Mpaka anapata shughuli, mimi na hapa na ama namwachia hapa, anamuita mke wake na mtoto wake wanakuja kuanza maisha hapa. Ameugua mwaka jana, aliumwa. Tulimuuguza sisi sisi. Au wote ambao leo tunaona tukuwaona. Mwaka huu ndio ameugua, kuugua siku nyingi, siku 4 tu. Leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua, ndio tunafika. Kwa hiyo sisi kidogo na kakaangu anatoka mbali, yeye anakaa Kibaha. Kwa hiyo tukachelewa sisi kidogo kufika tu, tukakuta tayari yeye ameshafika, ameshapanga, ambaye ndio huyu mtu ambaye hatumfahamu. Ameshapanga kila kitu, asiyejulikana. Ameshapanga kila kitu tayari, gari lipo la kusafisha maiti. Mke tu amepewa tu taarifa, jiandae, funga mizigo tena tena huko, jiandae tu mfiwa wewe, mke wa marehemu na mikate, twende huko. Sisi huko ndugu tunajijua wenyewe. Gari mpaka sasa hivi halijafika. Maiti itapigiwa simu sasa hivi hapa, dada, tushaanza kuosha maiti, tunafanyaje? Yuko hapo msikitini. Hatujui tunafanya nini.
Kula kidogo.
Na huyo mtu anayeng'ang'ania mpaka maiti yeye anaonyeshwa haijui. Marehemu mwenyewe hamjui jamani. Huyu mpaka anakuwa anafika kwa hamjui. Wewe nani?
Mtu anatokeza tu mwanamke wako kama yeye na mwenzie anamtaka nani?
Tuko naye toka mdogo. Mdogo mpaka jina la baba yetu.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye anasema ndugu mwingine wa marehemu anaye pia anashangaa, ambaye pia naye anamfahamu vizuri marehemu. Anasema huyo mtu anasema kwamba ni ndugu yao, sio mama mdogo, hamjui huyo mama.
Anasema ndo amemwona leo, hajawahi kumuona. Yaani leo ndo amemuona huyo mama. Mpaka marehemu yupo. Namuuliza yeye, huyu unafahamiana naye? Anasema mimi mwenyewe sijawahi fanya nini kumuona. Sasa mimi na wewe mtu na mdogo wake, mama yetu mdogo hatumjui. Umjue wewe peke yako. Kasi utakwenda kumla nyama kitu gani?
Ndio kuna utata.
Maana hapo tutakufikiriaje?
Lazima.
Anasema anataka maiti, unaelewaje?
Sasa watu tunajiuliza kwa sababu marehemu wakati anaumwa alikuwa na ndugu zake wanamsaidia naye, wako naye pamoja, lakini sasa hivi kwamba yule amekuja tu baada ya kuonekana kwenye msiba ndo amekuja na kuleta salamu hizo. Mimi kwa bahati nikampigia simu mama yake marehemu, nikamwambia mama, wewe una msiba, Lakini kuna msiba mwingine mkubwa zaidi, kwa sababu unasema mama huko labda anazimia anafanyaje, lakini huko nako kuna mtoto ana hali mbaya na mke ana hali mbaya. Sasa tunatakiwa tuibalance tu tupate jibu kwamba mwafaka kwamba kama tuzikie huku au kuzikia huku, lakini hali ya marehemu kwa tulivyokuambia si nzuri, kwa sababu sisi watu ambao wana mapungufu walemavu, ina maana ndugu zetu wanatutelekeza. Watu baki wa Samaria wema wanatusaidia. Kwa sababu jiulize kwamba Saidi Muya mpaka hivi leo ana mtoto mkubwa amefikia hivi, ameenda kipindi yuko mkubwa. Umeelewa? Lakini mama kipindi cha utoto ilimshinda, mtu baki ndio ilimlea. Kwa hiyo ilikuwa tuna haki kabisa sisi ya kumzika. Tuna haki ya kumzika.
Mtu alivyokuwa amekuja hapo huyo mama kusema kwamba anataka huo mwili wa ndugu yake kwamba akauzike mamake anaotaka Morogoro huko. Ubishi ukaenda ukaenda ukaenda, mambo akaenda mpaka polisi. Polisi wakafika wakamwambia kama huyu anasema ni ndugu yake na mamake amesema anataka mwili kwa sababu kuna mtu alikuwa anawasiliana naye akidai ni mamake mzazi na marehemu. Mpeni mwili uende kwa mama yake. Watu wakasema sawa, mpeni aondoke nao. Sasa watu wamekaa wanasubiri usafiri, watu wamekaa wanasubiri usafiri kuanzia saa 6 mchana, saa 7 mwili uko msikitini hapo ushaandaliwa kila kitu. Saa 8, saa 9, saa 10 gari hakuna. Gari inakuja kufika saa 11 sio saa 12, gari lile yani ni gari kubwa ya malori eh? Lakini ndani lina mbolea, lina simenti, yani kinafasi kidogo tu.
Ha.
Ehe, eti ndo anataka pale aeke mwili wa marehemu. Yani sijui eti wakati kuna mfiwa
Na watu wakae wapi? Au ndo wakanyage mbolea?
wakaona juu ya viroba.
Ah.
Ehe, sasa wenzake kwa sababu ni kiongozi wa walemavu hawajakubali, wanachama wenzio wakasema haikubaliki, itakuwaje afanye hivyo, mpaka wakataka kumpiga yule mama. Kwa nini wewe unafanya vitu kama hivyo ndugu yake? Kwa nini ujipange? Kwa nini useme tuchange? Sisi kama walemavu tuna magari yetu. Kwa sababu gani una yani ili mradi tu yule mama alikuwa anataka kufanya vitu vya ajabu ajabu pale.
Sio kukuchukulia poa, usiseme ustazi kazikeni. Kwenda huko. Wewe ngoja mtoke msikitini.
Kila mmoja namsoma tabia yake. Sasa yeye anakuja ananifokea, mimi nakosa gani mpaka ananifokea. Dada, jiangalie.
Nini sasa? Msituletee habari zenu hapa. Nataka mtuletee ligi gani?
Ndio maana namwambia jiangalie, mimi nakosa gani?
Hapa.
Mimi nakosa gani?
Basi dada subiri, sisi tunataka mwafaka wewe dada. Wewe tulia.
Mshatuchanganya.
Watu tangia jioni washavurugwa. Tamu mpaka zetu kwenye malori na mizigo.
Kisha mwili wa marehemu. Tumekuja pale tukae sawa na ndugu tujue tunafanyaje. Sasa huyu tunakuja huko anajibu juu nyodo, anafanya hivi yeye mkubwa yeye ndio kila kitu, gari lenyewe lori.
Goli lenyewe lori linakuja lina mismeni.
Chama cha walemavu Tanzania ofisi inakosa 4, inanoa 3. Yaani ilikuwa hata ni gari tu ile kutoa tu gari bwana, gari hili nendeni.
Nenda madam nenda.
Anaita nyodo.
Sala kwenda mwacha aende.
Amtwishe.
Anafanyaje huyo? Sadaka kwenda mwacha aende.
Aende wapi?
Sadaka kwenda.
Si aende, mwacheni njia huyo.
Nenda.
Mbona mshika?
Mwacheni aende. Nenda kapigane.
Njia hiyo nyeupe.
Tutakapoona
Bakora sasa hivi hapa.
Huyu si nani? Huyu aandike, aweke saini.
Kesho na kesho kuna kuja.
Saidi alisema anataka kuzikwa. Saidi alisema anataka kuzikwa Dar es Salaam. Wamesema mbona hakuna maandishi? Huyu leo anatoa kwamba kwa mtiti mzito sasa hivi anasema aziki. Tunaomba aandike shehe, namba samani. Mimi natoa wazo. Sigombi ila ni ushauri. Huyu aandike asaini. Mimi nawaambieni atakuja kuwageuka huyu. Hawezi kugeuka.
Swali ambalo mimi naliuliza Geah, huyu dada ambaye ndo amekuja ghafla bin Vua anasema ndugu yake anataka mwili. Yeye alikuwa na mtu mwingine au alikuwa peke yake?
Alikuwa yeye na mtu mmoja.
Wawili tu?
Ambao pia hata madai yao yalikuwa hayana nguvu. Umeelewa eh?
Sawa.
Anaongea na simu muda wote, mama, sijui nini nini, yani kama vile anawasiliana na mama yake marehemu, lakini pia haina uhakika kama alikuwa anaongea naye ni mama yake marehemu Ama la.
au la.
Haya, usafiri ndio huo, watu washamruhusu, chukua mwili nenda nao, analeta hilo jigari ambalo ndani limebeba mbolea na cement, hamna tatu sehemu ya kukaa. Wakamkatalia, akamwambia hapa mwili upandishe. Dereva alivyoona kuna ugomvi ugomvi, na ilikuwa ni lift, sio kama kamlipa. Dereva kuona ugomvi umezidi akaona aka, dereva kaondoka zake. Nafikiri alikuwa anasafiri anaenda Morogoro, akaondoka. Haya, kikabaki kimbembe, tafuta gari nyingine. Gari hana. Hivi ninavyokuambia usina marehemu kazi kwa usiku saa 4 huko.
Haki ya Mungu.
Eye. Ikabidi sasa nani wenyewe waamue, wale wanachama wenzie, mmoja wa madereva wenzake kwamba bwana twendeni tukachimbe kaburi tumuhifadhi Ndugu yetu, huyu mama anatuzingua. Sasa nilipata bahati pia kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo hilo, anaitwa Sixbeta Kamdia, ambaye yeye muda wote mpaka polisi wanafika pale,
Mpaka polisi.
Mpaka polisi, mpaka defender, na mama alibebwa na defender kwa sababu unajua alikuwa haeleweki ule mwili, mbona alikuwa anautaka sana. Msikilize mwenyekiti.
Sasa nafikiri dogo
Binafsi nilipigiwa simu na katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Njoroge kwamba pana vurugu, kuna pande mbili zinagombea maiti ya huyu kijana ambaye ni kiongozi wa walemavu waendesha ni bajaji. Kwa hivyo nikatoka nyumbani nikabidi niende katika tukio. Nimefika pale tukiwa na OCCID wa Kinondoni na viongozi wa baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa wa Mikocheni B. Kwa hiyo tumeshirikiana pale katika kutatua ule mgogoro ambao ni wa pande mbili zinazogombana. Kuna upande unaosema maiti ikazikwe Morogoro, lakini kuna upande unaosema maiti ikazikwe Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mke wake anataka maiti ikazikwe Dar es Salaam. Lakini mama wa marehemu anazungumzia kwamba maiti ya mwanawe ipelekwe Kilosa Morogoro. Baada ya sasa hizo pande mbili kushindwana toka asubuhi, wanagombania maiti, imebidi sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na uongozi wa polisi wilaya ya Kinondoni kwa maana ya OCCID, tumebidi tujaribu kuwashauri hizo pande mbili zielewane. Lakini baada ya muda mrefu wakawa wamekubaliana kwamba wale waliokuwa wanasema wakazike maiti Morogoro, ilikubalika kwamba maiti kazikwe Morogoro. Basi baada ya maamuzi hayo, wale wakachukua mwili wa marehemu, wakachukua jeneza ndani, wakaondoka nayo, kukiwa na maana ya kwamba gari limepaki mtaa wa Kefa nyuma kule. Hata hivyo ilionekana kwamba ile gari haipo. Wakawa wanazunguka na mwili wa marehemu, wakaenda barabara ya hii barabara ya Kawe ya lami, kutoka pale wakaenda mpaka maeneo ya Klaus kule, wanajaribu kutafuta ile gari wakiwa wanatembea na jeneza. Hata hivyo hawakufanikiwa kulipata ile gari, na hatimaye ikaonekana ni busara maiti irejeshwe msikitini, na ndio kikundi unachokiona sasa kimejaa hapa. Lakini baada ya kushindikana kupatikana kwa usafiri ambao ilikuwa inasemekana kuna lori lilikuwa lilisafirisha mwili wa marehemu, ni lori lina mzigo wa mbolea, na inaonekana dereva aliamua kuondoka. Kwa hiyo ikawa imeshindikana kupatikana kwa usafiri wa kumsafirisha marehemu kwenda Morogoro.
Wamemsumbua sana
sana. Huyo mwenyekiti anaitwa Sixbeta, huyu wa hapa Mikocheni. Unajua sio mbali tukio eh? Ni maeneo tu hapo karibu na hapo ofisini.
Wamemsumbua sana marehemu.
Wamemsumbua. Wanabeba jeneza, wanachoka, wanaweka chini. Hilo gari liko wapi? Yule mama alivyowasumbua, mwisho wa siku sasa ana eti tuite pikipiki. Anauliza wewe pikipiki ya nini? Si nimbebe niondoke sasa mimi nitafa. Yaani wewe kweli mwanamke uondoke na maiti kwenye pikipiki? Yule bwana yule sijui hata alikuwa anataka nini ule mwili.
Na maneno ya waja anasemaje? Wanasema wenyewe mazungumzo baada ya habari.
Wanasema kwamba yule mama alikuwa na imani zake za kishirikina,
sio ndugu yake.
Sio ndugu yake. Sababu hamjui vizuri inavyosemekana.
Wala hata hawamjui.
Mke wa marehemu mwenyewe anaulizwa, huyu unamjua wifi yako?
Hamjui.
Hamjui. Sasa mimi simjui, sijai kumuona kabisa tangu niko na mume wangu. Duniani watu wanataka maiti za kisa kasikia bwana ni mlemavu, alikuwa sijui ana kibiongo.
Kubeba maiti kwenye pikipiki.
Alikuwa yuko tayari pikipiki ije achukue maiti aondoke, watu wakamwambia wewe tutakuchapa wewe.
Aende nayo mpaka wapi?
Morogoro. Sijui Morogoro, sijui Mbezi.
Mdaula angepita huyo.
Mdaula asingepita Jose.
Maiti
Jasiri.
Ubenazomozi asingekatisha.
Asingekatiza. Bwawani asingefika.
Yaani vyote alikuwa anataka yeye. Yaani hata tayari sijui.
Huyu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kwa sababu kama wewe hujulikani, mke hakujui wala
Wewe mwenyewe usina uoni wewe.
Alafu ndo maana niliuliza alikuwa na kina nani, labda vile amekuja ndugu wako umati
ndugu.
Aka hakuwa hata na umati, alikuwa na mwenzie alikuwa hana nguvu kama yeye alivyokuwa na kimbelembele.
nini, watu wawili tu. Mwanamke huyo.
Afu anaongea na simu, wananikatalia sasa mimi hapa nifanyeje? Sijui nini mimi sijui hamjui.
Mke wa marehemu hajui chochote.